Wetu wa siku ya leo, na niende kwake moja kwa moja kule katika studio zetu za I&M, Bwana Sami Moraya. Moraya, umeona taarifa yake Lofty Matambo pale, wanawake ambao wamejituma wanazifanya hizi kazi ambazo zimeaminika kuwa za wanaume kwa siku nyingi tu, lakini ni kujuze Moraya, kwa utafiti wa Umoja wa Mataifa unasema kwamba hata kando na hizi kazi wanawake wanapata mapato yao kwa asilimia 23 chini ikilinganishwa na wanaume. Kwa nini hizi tofauti, Moraya?
Wambua, kwanza nimpe kongole Lofty kwa sababu ya kuangazia hao kina mama ambao wanafanya kazi ambazo kitambo kulikuwa na dhana kwamba kina mama hawawezi wakazifanya. Na ni kweli ulivyosema kwamba tafiti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kwamba ikija ni upande wa mishahara ama kuandikwa kazi, unapata kwamba wanaume na kina mama wanapofanya kazi moja, unapata kwamba level yao ya kazi ni moja, unapata kwamba mishahara sio sawa. Utapata kwamba mwanaume pengine saa zingine hata akiandikwa kazi analipwa mara mbili mshahara ya ule mshahara ambao mama anaupokea. Na ukiangalia pia upande wa certificates ambazo hao wote wako nazo, utapata kwamba huyu mama vyeti ambavyo ako navyo ni vingi ama vya juu kushinda vya mwanaume, lakini unapata kwamba kuna dharau kidogo wakati wa kuandikwa kazi na wakati pia wa malipo, na ni vitu ambavyo vinafaa kubadilika kwa sababu ukiangalia tuko mwaka wa 2021 sasa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunafikiria kitambo ama wakati tulikuwa tukilewa na wazazi wetu, wajua tulikuwa tukiambiwa kwamba wasichana wanafaa kuwa jikoni ama kina mama kazi yao ni ya jikoni na kazi ya nyumbani, kazi ya kuzaa, kazi ya kulea. Tunafaa kidogo tuondoe fikra zetu hapo, tukumbuke kwamba sisi wenyewe sasa ni wazazi, tuko na mabinti na tunapeleka hawa mabinti shuleni, na sababu ya kuwapeleka shuleni ni ili wawe viongozi na si wa kesho, viongozi wa leo.
Sami Moraya. Na mtazamaji, kabla nije kwake Joan Kibabu pamoja na Susan Ojuki, hebu tuwasikize wananchi na wanawake kule katika kaunti ya Kiambu wanasemaje kuhusiana na siku ya kimataifa ya wanawake. Je, wanaifahamu hii siku na mtazamo wao ni upi?
Sisi kama kina mama tumekuwa na changamoto ya kuingia katika viti vya uongozi. Kwa hivyo tunaposherekea tunasema tushikane pamoja, kwa sababu mama anapojaribu kuingia katika kiti chochote cha uongozi, unapata ameanza kushushwa chini, akiambiwa ya kwamba kina mama wastahili kuongoza, nafasi yao ni pale jikoni. Kwa hivyo tunaposherekea siku hii ya leo, tunasema kina mama wapewe nafasi, pia nao wanaweza kuongoza nchi na waielekeze kule inastahili.
Pingamizi kubwa inakuwa ya fedha, manake kama usiasa, sisi tunatumia fedha sana kupigania viti za kisiasa generally as a country, na kina mama hawana zile fedha, manake sana sana hawatakuwa na zile collateral hata za kwenda kuchukua loan katika bank. Kwa hivyo hiyo inakuwa pingamizi kubwa, lakini wanang'ang'ana na wanawaambia wale tunawaita wapigaji kura ya kwamba it's not about the money.
Naam, Susan, umeweza kusikia sauti za wanawake wengi kule ambao wengi wapo kwenye madaraka, lakini wewe kama mkurugenzi wa Spa Africa ambao mara nyingi mko katika eneo la Kibra, eneo ama tunasema mtaa wa mabanda, je, mwanamke kule nafasi yake ni ipi? Wengi wanasema kwamba wanawake katika maeneo ya slums kwamba hawana nafasi katika jamii, wengi wanakandamizwa, masaibu mengi wanawapata. Kuwa mwanamke na unaishi katika kitongoji duni namna gani?
Asante kwa hilo swali. Ninahuzunishwa ya kwamba katika hii wakati 2021 vile Samia alisema, bado tunaangalia wanawake kama nafasi yao ni ya kulea watoto, nafasi yao ni ya kule jikoni, na nafasi yao imetengwa kuwa ya kazi zingine na zingine si zao. Nafikiria kulingana na ile milestones ambayo hata tumepata kama nchi na vitu ambavyo tumeweza kupata kufikia sasa, ni si jambo mzuri kuangalia bado changamoto zile akina mama walipitia in the 80s bado wanapitia hata saizi in this day and age. Kwa hivyo hata tukiangazia wanawake katika kitongoji cha Kibera, Bado nafasi yao ni ile ile, lazima washughulikie watoto. Kama mtoto ameenda shule, kama hajaenda amekula, ni mgonjwa ameenda hospitali, akienda kazi. Ni ya kuhuzunisha ya kwamba wanawake wengine ambao tuko nao katika mradi wetu, akienda kazi na akose kitu ya kuleta nyumbani kama chakula, hiyo siku familia inaweza lala bila chakula, kwa sababu kazi yake inaonwa kama mama ndiye anafaa kuprovide chakula. Na unaweza pata in very bad cases mwanamume alikuwa tu maybe alienda, si ati siasa ni mbaya ama kukaa na marafiki ni mbaya, lakini hiyo wakati ambayo anatumia kukaa tu na pale mtaani angeitumia kufanya kazi na angepata hata 100 ama 200 na angesaidia mama, iwapo angekuwa na ile lens ya kuona sisi ni partners katika hii kuishi yetu ama ndoa yetu, si ati sasa hii kazi ni yako na hii ni yangu. Ingekuwa vizuri kama wangeshikana mikono wote na waendelee mbele pamoja.
Naam, na bila shaka tumekuwa katika ukumbi na tumekuwa katika wakati wa virusi vya COVID-19 ambapo tumeripoti tu mara nyingi kwamba watu na hasa wale wanaoishi katika mitaa mabanda wamepoteza kazi zao wakati huu wa virusi vya corona. Na unapata kwamba wakati mwingine hata pale nyumbani sasa inakuwa ni jukumu la mama, manake mtoto akihisi njaa anamwangalia mama mara nyingi, amwangalii baba. Je, hili limewakandamiza zaidi wanawake katika maeneo ya mitaa ama mabanda?
Ndio. Sana sana kwa wale wanawake ambao tumekuwa in contact nao kwa hii wakati, wengi wamekuja kwa milango yetu na wako na huzuni, wanakaa wamedhoofika. Mama ambaye maybe alikuwa amejimudu kabisa, amejaribu ku set up biashara na alikuwa akifanya vizuri, na COVID ikafanyika ikakuwa janga. Na watoto pia wanamwangalia sana, hata sasa saa zingine hata baba pia anamwangalia. Sasa kila mtu anamwangalia mama na mama hajiwezi. Kwa hivyo hiyo ilirudisha wamama wengi sana katika sana sana Kibera nyuma, na wakati mingi wangekuja kwa ofisi na wakisema sasa nimefika mwisho, sasa nyinyi tu muone vile mtanisaidia, lakini nikirudi nyumbani, yani hana mbele hana nyuma, yuko tu vile yuko, kwa sababu majukumu yote sasa imekuja ikakuwa kwa mabega yake, na imemfanya sasa hata ile milestone alikuwa ameanza kuachieve imemrudisha kama 2-3 steps back.
Naam, hebu tuingie kwake Joan Kibabu ambaye ni kiongozi wa White Ribbon Alliance. Joan, katika uongozi tunaona kwamba hata katika bunge letu la taifa walishindwa kupitisha ule mswada wa thuluthi tatu, the two-thirds gender rule, ilikosa kupita katika bunge la taifa. Je, ukijaribu kuangalia, manake kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake katika uongozi. Je, nafasi ya mwanamke katika uongozi na hasa hapa nchini iwapi?
Asanti Wambua. Kwanza kwangu naweza sema inalingana na vile jamii inaamua uongozi ni nini. Kwa sababu ukiangalia kama jamii zetu uongozi, nikionekana lazima niwe mama kiongozi, either nikuwe mimi ndio mwakilishi wa wadi ama nikuwe MP ama nikuwe women rep, lakini kuna wale viongozi bado kwa vijijini zetu, wako viongozi kwa makanisani, wako viongozi kwa ile shughuli ya kimaisha. So unapata ni vile tu jamii imeweka mama akuwe kiongozi anatambulika, lazima akuwe amehitimu ama amefanya, lakini hawaangalii wa mama ni kiongozi wa nyumba yake kwanza, na alafu kutoka hapo mama ni kiongozi wa watoto wake, ile watoto, kwa sababu ile jukumu ya caregiving mpaka huu mtoto akuwe mkubwa, hiyo ni uongozi bado ile katika ile space yake. So kabla hata tuende huko kwa two that, first of all tunafaa kurecognize hii uongozi mwingine wa mama wako. Kule kwa soko utapata mama ndiye kiongozi, lakini hiyo kidogo kidogo utapata jamii haita mrecognize. Inataka ule mama ameshafika kwa ile uongozi ule wa kumake decisions, na hapo ndio tuko unapata sana sana juu hiyo wanawake sana ama wasichana pia, wasichana wadogo ku make decisions hawajakuwa involved kwa sababu hakuna wale jamii hairecognize hizi power positions ambayo ni kidogo, ambayo si za kisiasa. Unapata sisi ni nchi ya kisiasa, so utapata sana sana katika ndio mama aweze kufika hapo atakuwa amepigana sana, na ilhali amekuwa kiongozi all the way in her life, lakini mpaka afike pale. So unapata hata hiyo two third ndio the main thing yenye watu wanaona, lakini hawa recognize ile ambayo wamama wamekuwa kiongozi kutoka historia hadi kuendelea. Wamama wako viongozini kwa mashirika ya kigovernment, lakini hiyo kidogo watu hawataki kuangalia hiyo. So I think changamoto ya kwanza ni to first of all define what is leadership, who are women in leadership.
Naam.
If we say wanawake wako kwa uongozi, si lazima tuangalie kisiasa, lazima tuangalie kijumla.
Naam. Kisiasa peke yake. Naam, asante sana Joan, na bila shaka kabla tuende kwake Bwana Sami Muraya kule I&M, na hebu tusikie wananchi kutoka kaunti ya Embu wanasemaje kuhusiana na siku hii ya wanawake.
Naam, shukran. Na katika kaunti ya Embu leo tunaliangazia swala la wanawake katika uongozi, ikizingatiwa kwamba leo ni siku ya kimataifa ya wanawake duniani. Tunaungana naye msomi na pia ni mhadhiri katika chuo kimoja huku nchini, Daktari Jane Muigai, atueleze tu kwamba ni masuala yapi ama changamoto zipi ambazo wanawake wanakumbana nazo katika swala la uongozi. Naam, shukran kwa muda wako. Labda tu ni changamoto zipi ambazo wanawake wanakumbana nazo katika swala la uongozi?
Asante sana. Kabla niendelee, nataka ku wish all women in leadership in the world, in Kenya and in Embu County, nawapea pongezi na waendelee wale wako kwa any cheo ya uongozi kutoka nyumbani mpaka the highest position. Swala la uongozi wa wanawake in Kenya is not the only problem in Kenya, but swala la uongozi liko wherever ya wanawake, kwa sababu wanawake wako na mashinda hapa na pale ya kuwa leaders, na si kumaanisha ati hawawezi kuongoza. Ya kwanza ile kali sana ni culture au mambo ile tumelewa nayo, mambo ile tumepitia through culture, na culture imekuwa siku hizi ikiungana na dini. Kuna dini zinasema wanawake hawawezi kuwa pale mbele, hawawezi kupewa cheo kubwa. Kuna dini ambazo wanawake hawawezi kuwa bishop, wanawake hawawezi kuwa mapasta. Hiyo ni culture ya hiyo dini. Hiyo ni changamoto kali sana kwa wanawake wale kwa hiyo dini. Ingine inaingiana na culture ni stereotypes. Culture inasema wanawake wakae nyumbani, wale wamekuwa na hiyo kwa muda wanashindwa na kutoka kwa hiyo, hawawezi kuongoza vizuri, lakini si kumaanisha hawana leadership in them. Wanawake wamelewa na leadership skills. Hiyo ingine ni ile tunaita kwa English men chauvinism. Wanawake wanafinyiliwa kidogo na wanaume. Mtu anaambiwa shut up, ana shut. Wanawake wanaambiwa wewe kazi yako ni kulea watoto, kukaa nyumbani, lakini ukichukua hiyo basi utakuwa kiongozi.
Naam, vile vile mtazamaji, wanawake katika kaunti ya Murang'a walizungumza kuhusiana na hii siku. Hebu tusikie wanasemaje.
Tukienda katika uchaguzi, wakina mama wengi wanaogopa kwa sababu wataenda pale waambiwe hawana pesa, watukanwe, waitwe kila majina zote za ulimwengu huu, kwa sababu hizo ndio zile majina, hizo ndio zile vitu zinaput wakina mama off. Ningeambia wakina mama, leo utaitwa hivi, utaambiwa hivi, lakini unapochukua ile kiti, hiyo mambo yote inasahaulika. Sasa ukiangalia katika kaunti ya bunge ya Murang'a, tumechaguliwa tukiwa wamama wawili. Kwa hivyo tukienda pale wanaume ni wengi kushinda nini? Kushinda wamama wale ambao wamechaguliwa. Lakini tukikuja pale tunaongezewa wamama wengine ambao ni nominated. Lakini unajua wale wamama si ati wako pale kwa sababu ati wamepata kura, wako pale kwa sababu ya ile tunaita gender top up. Kwa hivyo tunajipata sisi na yule mama mwenzangu tumechaguliwa, changamoto pale sasa tunakuja tunazibwa na wale wanaume. Lakini ningeuliza wakina mama, tukienda namna hiyo, pengine tukikuwa nusu, nusu kwa nusu, pengine changamoto itakuwa zaidi.
Naam, shukran sana. Naam, ni baadhi tu ya maoni ya viongozi katika kaunti hii ya Murang'a, ikiwa ni siku ya wanawake kote duniani, na bila shaka ni shamra shamra ambazo zitaendelea kunoga hapa katika uwanja wa Ihura. Tutazidi kufuatilia na kuwapa taarifa zaidi kuhusiana na sherehe hizi, na kwa wanawake wote tunawatakia baraka tele wanapoendelea kuwa msingi katika jamii. Tunajua vile wao ni wa maana sana, tunawapenda zaidi. Kutoka kaunti ya Murang'a, mimi naitwa Kimani Githuku.
Asante sana Githuku kwa hiyo taarifa. Hebu nizungumze naye Bwana Sami Muraya. Muraya, katika muda wa chini ya dakika moja hivi, hebu ujibu hili swali. Manake Joanna aliweza kusema kwamba wanawake wengi hawahusishwi katika kutoa maamuzi. Nanyi kama shirika la Voice for Women and Girls Rights, sauti ya mwanamke, je, Kwa nini wanawake wako katika nafasi ya kuweza kusikika maoni yao kuhusiana na maamuzi tofauti?
Wambua, na kujibu kwa urahisi ni kwa sababu ukiangalia sisi kama jamii wakati mwingi hatuzingatii sauti za kina mama. Sisi huona kina mama kama watu ambao hawana kitu cha maana cha kusema. Ndio kwa maana saa zingine hata wakati tunazungumza na watoto wetu utapata pengine nikiona mtoto wangu amefanya kitu kibaya, unasikia namwambia ondoka hapa, wewe ni mjinga kama mama yako. Ama akifanya kitu kizuri, wakati unampa kongole unasema we, kweli wewe ni mtoto wangu, hii mbegu ni mbegu nzuri, sikupoteza. Hivyo ndio vitu ambavyo tunafaa tubadilishe. Tunafaa hata wakati tunaangazia kina mama ambao wako uongozini, tuzingatie sera zao, tuangalie utendakazi wao, tuangalie ni nini ambacho wanafanya. Tuache kutafuta vitu vidogo vidogo pengine ambavyo wanakosea, kwa sababu hata sisi kama wanaume ambao tuko uongozini kuna makosa ambayo tunafanya. Lakini ukiangalia pia hata sisi wanahabari, kwa sababu mimi pia habari, wakati tunapoandika kuhusu ama tunapoangazia kina mama, utapata kwamba tukizungumzia mama utakuwa unasema ni bibi ya mtu fulani, lakini mbona wakati tunaandika kuhusiana na wanaume hatusemi ni
Naam. Aha. Naam, Sami. Sami, tayari dakika moja imezidi, eh?
bwana ya
Naomba ni kushukuru kwa kuweza kujiunga nasi siku ya leo kwenye Leo Mashinani, kauli mbiu ya siku ya wanawake ikiwa ni wanawake katika uongozi, juhudi za kuleta usawa katika ulimwengu wa COVID-19. Vilevile asante sana kwake Joan Kibabu ambaye ni kiongozi wa White Ribbon Alliance na Susan Ojuki mkurugenzi wa Spa Africa eneo la Kibra. Niruhusuni tuweze kumalizia hapo kwa siku ya leo. Nasema ni asante sana kwenu nyote kwa kujiunga nasi kwenye taarifa za Leo Mashinani. Kuanzia saa 7 Ashley Mazuri yuko tayari kuleta taarifa za KTN News Desk. Mimi kwa jina ni Nicholas Sumbua, panapo majaliwa naomba tukutane siku ya kesho mwendo wa saa 5. Siku njema.
This is KTN News.